So ladies and gentlemen, welcome to my channel. Mtu wangu pale Kasarani
Wacha tusionekane pia sisi.
Imagine wanafungua mpaka magari. Hii ni noma hii.
Hebu chunga usionekane wewe.
Hata mimi nimeficha kitu yenye hatutaki itoe flash.
Ukiweza zoom.
Ule anatupeleka polisi.
Mausiku usiku hivi after protest. Kuna video inaonyesha mapolisi walistorm in a random rentals tu. Then mapolisi wakaanza kuvunja mlango za wasee. Like msee ako ndani. Let's say unaishi tu kwa ploti. Unaona umetulia. Yes, mchana kumekuwa na chaos. But chaos si wewe umeleta. So mapolisi wa storm tu na wapige mateke milango zenyu, like wawatafute ni kama mmebomu watu mahali. Nyinyi ni criminals wengine wa deadly. Kumbuka kwa hizo maploti kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wenye hata hawajui rada gani. Unaona? Na au mapolisi bado wanavunja magari. Video iko ndio hiyo hapo itaplay. Unaona wanavunja magari kutoa wenye wako ndani nini nini. So ni kitu ingine hivi kama unaweza dhani ni movie. Unaweza dhani ni movie fulani hivi yenye at the end itakuwa na moral lesson. Kumbe si movie, mtu yangu, ni normal citizens. Na pale kwa streets hawezi shika goons. Unaona? Sijaona watu wenye wameshikwa hivi wakatupangia hivi au ndo goons wenye wameshikwa. But nimeona protesters wenye wameuawa kwa risasi. So hiyo act tu ya kuishia kwa residential area tu na mwanze kupiga milango teke. Imagine mtu ako na mtoto mdogo. Unajua mapolisi wana behave saa zingine ni kama hawajui hizi mambo. But si wote, kuna mapolisi wazuri tu na tumewaona. But kuna wengine so sijui vitu kama hizi wanafanyaga kama wamelewa ama wanafanyaga under which pressure. So it's so sad. Maybe hata hapo kuna mtoto mdogo, maybe kuna mjamzito, maybe kuna mzee mwenye ako kwa inaitwaga aje, inaitwa shock ama nini. So mkikuja mwanze kupiga milango teke, mti yangu, si mtu hata atafaint na adedi. Naona juu mtu hajui hata rada gani, mna storm tu random plots. Tena wanachagua zile ploti zenye ziko vulnerable. Unaona hawaendi kwa kiestate. Wanachagua tu a random plot tu yenye hii inakaa hii ya tunaweza wangorea. So mimi na advocate for end of police brutality in Kenya. Naona najua hizi police brutality zinakuwa driven By the government, but pia nyinyi kama polisi pia inafaa ifike point pia nyinyi mseme ai tosha. Unaona, juu police ni citizens. Polisi anafaa kukumbuka ako na mtoto mwenye si police officer, uko na mzazi mwenye si police officer, uko na couple mwenye si police officer, ni citizens wa kawaida. So imagine another police officer doing for those three people wenye nimetaja wako the same thing.